Siasa ya Kenya kuielewa ni ngumu tena zaidi. Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu nikueleze yale ambayo yametendeka siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu 2025. Edwin Sifuna ametangaza tangazo ambalo limeweza kutetemesha taifa la Kenya baada ya vijana wa Gen Z kumuunga mkono hata kuwania kiti cha urais 2027 ili kuwatoa katika minyororo ya kukandamizwa na uongozi uliopo kulingana na yale ambayo wameanzisha kuyasema humu nchini wako kadi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika siku ya Jumamosi? Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya na viongozi wengine katika mrengo ule wa Linda Mwananchi walikuwa katika kaunti ya Vihiga. Sifuna alipokabidhiwa kipaza sauti kuzungumza, alizungumza mambo ambayo tunaenda kuchanganua. Kazi yetu ni kuchanganua kwa undani. Naomba tusikize kile ambacho Sifuna alitangaza hadharani, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Walijaza watu walikuwa wengi. Tusikize kile ambacho Sifuna alitangaza, nikirudi nitakuambia matamshi hayo yanamaanisha nini baada ya kutangaza hivi. Tumsikize Edwin Sifuna.
Kabla nimalize kuongea, niletewe jogoo ya shilingi 20,000 ndio sisi Waluhya tuseme tumepatia Mheshimiwa Party Leader James Orengo kuku, si ndio? Ndio nikifika Kisumu kesho na mimi nipatiwe riech ambaye inatoshana na shilingi ngapi? Hata nyinyi mkiona hiyo ni 20K kweli? Hiyo inatosha Party Leader Orengo kweli? Hapana bwana.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Vile umesikiza, Sifuna walipokuwa katika kaunti ya Vihiga alitangaza kwa umati wa watu kwamba yeyote ambaye yuko na jogoo kuku ile kubwa ya ambayo inatosha shilingi 20,000 amnunulie party leader. Quote my words. Hapo sasa ndio nachanganua sasa, hapo ndio tunatoa uchanganuzi. Amnunulie party leader wa chama cha ODM ambaye ni Gavana James Orengo. Umesikiza? Naomba ulisikiza vizuri. Akasema nani ako na jogoo mkubwa, yaani kuku mkubwa ambaye anatoshana shilingi 20,000 ili amnunulie party leader wa ODM James Orengo. Haya, kisheria party leader wa chama chochote katika taifa la Kenya ndiye anawania kiti cha urais, na wengi wanajua Edwin Sifuna atawania kiti cha urais. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nataka sasa, naomba tukaweze kunifuatilia hii kanda naileta chini ya dakika 8, lakini nitakueleza vile haya yote yanamaanisha. Lakini kabla nizame kwa undani, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Now, I want to put Edwin Sifuna's remarks into perspective so that we can really understand what is happening currently in Linda Mwananchi movement. Edwin Sifuna anapotangaza kwamba party leader ni James Orengo katika chama cha ODM inamaanisha nini? Point number 1, they have taken over the ODM party by force. Yaani wamechukua mamlaka, wamechukua chama cha kisiasa cha mwenda zake hayati Raila Odinga ODM kwa nguvu kutoka mikono mwa Oburu Odinga. Wakati anatangaza party leader wa ODM inamaanisha wamechukua chama kwa nguvu kutoka mikononi mwa Oburu Odinga. Kwa hivyo Oburu Odinga amezama. Na niliweza kuchanganua, but I don't want to repeat myself. Kuna mbunge aliyekuwa katika eneo bunge la Makadara alitangaza yule ambaye yuko na cheti cha ODM sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Kwa hivyo Edwin Sifuna wakati anamtangaza party leader wa ODM ni James Orengo, anamaanisha ukweli kwa sababu yeye ndiye anamiliki sasa hivi certificate ya chama cha ODM. Hao wengine ambao wanapweka pweka hapa hawajui. Hao wengine wanajiita party leaders ambao hawakuchaguliwa kupitia NDC, National Delegates Convention, akina Oburu Odinga hawaelewi, akina Gladys Wanga hawaelewi, akina Junet Mohamed hawaelewi. Ndio maana anazungumza kwa nguvu, party leader wa ODM sio mwingine ila tu ni James Orengo. Mafuta kwake kwa James Orengo kuongoza chama cha ODM, wala sio Edwin wala sio Oburu Odinga vile inadaiwa baada ya kumpitisha kule kupitia SDC, Special Delegates Convention, ambayo ilikuwa ya ukora. Namba 2, matamshi ya Edwin Sifuna yanamaanisha nini? Orengo as party leader will run for presidency 2027. Yaani vile amezungumza, party leader wa chama chochote cha kisiasa humu nchini ndiye ana wania kiti cha urais. Wengi walikuwa wanadhani ya kwamba Sifuna ndio, hata mimi nilikuwa naona atawania kiti cha urais, lakini wakati anasema party leader wa ODM na yeye anaendelea kusisitiza ni katibu mkuu wa chama cha ODM, inamaanisha amemuunga mkono James Orengo kuwania kiti cha urais kupitia chama cha ODM, kwa sababu party leaders ndio wana ruhusiwa kuwania viti za urais. Angalia UDA, party leader ni William Ruto, ndiye anawania kiti cha urais. Angalia sasa hivi Jubilee, party leader ni aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta, yeye hawanii kiti cha urais. Inapokaribia 2027, yule ambaye ni deputy party leader ambaye ni Dr. Fred Matiang'i atapandishwa ngazi awe party leader, Uhuru Kenyatta aondoke ili apate fursa ya kuwania kiti cha urais. Angalia chama kingine cha DP, Democratic Party cha Justin Muturi, anasema anawania kiti cha urais. DCP, Rigathi Gachagua ndiye party leader, anasema anawania kiti cha urais. Yaani nataka kukuonyesha picha halisi kwamba party leaders ndio wanaruhusiwa kisheria humu nchini kuwania viti za urais. Kwa hivyo Sifuna anapotangaza James Orengo ni party leader wa chama cha ODM, inamaanisha amemfungulia njia ya kumuunga mkono kuwania kiti cha urais. Sijui ni heshima ya kiumri, heshima ya kisiasa, heshima ya vile kwa kumarafiki, sielewi. Sasa akifanya hivyo atakuwa amewasaliti vijana wa Gen Z humu nchini, kwa sababu wengi wanajua Sifuna ndiye atawania kiti cha urais. Lakini sasa matamshi yake yamemweka katika mahali ambapo imeonekana amesalimu amri ya kuwania kiti cha urais 2027 na anamuunga mkono James Orengo kuwania kiti hicho kwa sababu amemtangaza hadharani kuwa party leader wa chama cha ODM. Number 3 ni kurusha uoga kwa UDA na ODM ya Linda Ground. Anapozungumza hivyo ni ishara tosha kwamba anatuma signal kwa Rais William Ruto na akina Oburu Odinga kwamba wao ndio wamiliki halisi wa chama cha ODM. Hao wengine wako kwa serikali jumuishi ni wakora, hawana lolote ila tu wale ambao wanaeleweka sasa hivi ambao wanamiliki chama cha ODM ni Linda Mwananchi, wala sio Linda Ground. Kwa hivyo ni taharuki kubwa haswa katika mgawanyiko ambao unashuhudiwa katika chama cha ODM. Tusubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika. Je, katika mrengo ule ama vuguvugu lile la Linda Mwananchi kati ya James Orengo na Sifuna, nani anastahili kuwania kiti cha urais 2027? Unamuunga nani mkono kuwania kiti cha urais, Orengo ama Sifuna? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also on the WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.